Kazi yenye tumepewa ni kazi ya nguvu, ni kazi kubwa, lakini kwa sababu tuliitwa, tunakubali kufanya. Anasema enda, unaenda bomola, unaenda bomola pia unaongola. Mimi nakuambia kuongola kitu kenye kimebakia kwa maisha ya mtu miaka 50 ya saa yenye mtu uko nayo leo, ya saa yenye uko nayo leo, ya saa yenye wale mapazeni uko nayo leo, kujiongola mroho haiko vizuri. Inabidi kwanza wewe peke peke kikuwe na kilishaka ongorekana mweye, maana utajua unasema kilipoongorekana ndani yangu, njia yenye nilipitaka kujua hii na chote yenye nitaonyesha huyu ili naye kiongorekane maisha. Anasema unaenda bomoa, unaenda ongola, unaenda tosha watu chuki, unaenda tosha watu wivu, unaenda tosha watu mafarakano, unaenda tosha watu magari pasi za kufanya vikao vyenye havina maana, unaenda kutosha watu, unawatengeneza. Baada ya kufanya vile vyote, jo utafanya nini? Jo utajenga. Upendo haiko kazi rahisi. Ambia mwenzako anatoa kwenye kazi ile. Ah, mbona unalala mabazo mitu? Tuko na kazi yenye iko kubwa, haiko rahisi. Lazima tuongole kiburi mioyo ya watu, lazima tuongole mubadili mioyo ya watu, lazima tuondoe dhambi zenye zinafichana ndani yao, tunazitosha. Maana alisema Yeremia, usiogope kwa sababu niko pamoja nawe. Alijua ya kwamba kuongola zile kazi ni watu, huko wengine watakutukana, huko wengine watakufunga, huko wengine watakupiga, huko wengine hawatakusemesha, huko wengine watakuona unapita wanatema mate. Ambia Bwana, mimi naendelea, hata mnatema mate, hata mnanidharau, hata mnanicheka, kweli itabaki kuwa kweli, kweli itaendelea na hakuna siku itageuka. Kweli haitageuka. Hata unanichukia kwa sababu nilikwambia kweli, unaweza jitesa, unaweza jitumika na ningali nakupiga. Ndio maana nasema mwende, munaenda ongola kubaki ile maproblem. Alafu shida yetu ni kwa sababu sie wenyewe mioyo yetu muko vitu vyenye haviyaongolekanaka hapo. Muko vitu vyenye haviyatoka, alafu sababu vimefichama ndani ya mioyo, inakuwa kugumu kusaidia watu wengine wenye wanatuzunguka. Nimekwambia ni iko kitu kenye hakieleweke wakati eneo unafanya mwaka huko naingia huko, bwana wako na unamwachaka kunyumba. Unafanya mwaka huko unaingia huko, bibi yako unamwachaka kunyumba. Uliza mwenzako alishaka voyager bien. Alafu inakuwa nguvu kuongoza kwa mapango vitu vingine, wakati na sie peke aliyoonekana maisha yetu inakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, uliza tu, uliza tu, uliza kama anaweza fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akamwambia, wakati yenyewe utabomola, wakati yenyewe utaharibu na kusambaza, kazi yenye mimi nakupatia sasa, unaenda kujenga. Wenyewe wanajua kujenga huko ndipo. Unasema tuko familia kabisa, ilikuwa shaka kabisa. Mungu anajua nitetema, kumbe sasa hivi Mungu amesha fanya hivi. Moja, mbili, tatu. Sasa tunafanyika nini? Mission yetu kama ndio ya wapi? Mission yetu tulitiwa ndio ya wapi? Akasema soka baba wewe utajenga. Unajenga amani, unaambia mwenzako unasema bwana, watu wanatembea kwa upendo, watu wanatembea kwa umoja, watu wanasikilizana, mwingine anajua shida mwingine, mwingine anajua elekeza mwingine. Kwa sababu ulipewa mission, kweli umebomola, umesambaza kila kitu kitengeneza tosha mtu mu mapenzi ya Bwana. Alafu unajenga amani, unajenga salama, unajenga upendo ndani ya mtu, na kote kwenye utafika Mungu atasema isingelikuwa kwa huyu mama, kumbe nishaka kwa Mungu. Isingelikuwa kwa ule baba, kumbe nilishaka cha tusoma. Isingelikuwa kwa ule kama sasa nilishaka hata kutumikia Mungu, ile ndio kujenga yenyewe anasema twende. Alafu tunauliza mwenye ashajenga hata nyumba moja, mwenye ashajenga hata familia moja ni nani? Amekosekana na watoto watatu. Uliza mwenzako sasa tunafanya huku. Sasa tunafanya huku. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwa kumaliza siku ya leo. Nimekwambia tumeitwa na malengo. Tunaitwa kwa sababu kuko objective. Hatukuitwa bure. Biblia inasema tuliitwa ili tutumwe na kwenda tumwa ni kwa ajili ya kufanya mataifa yote kuwa Yote hizi tumekuwa humu. Tumeshindwa na kuhubiri hatuhubiri, na kujenga hatujenge. Alafu Kristo akikuya, mwenye anasema hapa parapanda kalia na tuko na huku, mimi naenda kufanya. Ujijina na magari. Hiyo Mungu naona vitu. Utimie parapanda kalia na tuko na Mungu, na si afika na nje, na si afika na barabara, mimi naenda kufanya tena. Sasa mwenye Mungu anaikala ndio anamwambia, maana hauya okoka hata. Hauya okoka. Maana na wokovu ngali naishakia na wewe pia ungali unakutana wokovu yako. Mimi nakuangalia miaka apate nimemaliza kisomo, mimi nakuangalia miaka apate nimemaliza kwaya, mimi nakuangalia miaka apate nimemaliza hapa. Anakuuliza parapanda kalia na tuko mtaani. Unashakia na wokovu yako, ambia mwenzako pole sana. Pole sana. Wacha tumalizie maandiko matakatifu katika Biblia, neno la Mungu kwenye Waroma sura za pili shairi la 21 hapa. Tumalize, maana nimeona ya kwamba Waroma ndio sura za pili.
Waroma 2:21 nasema, basi wewe mwenye kufundisha mwingine haujifundishi mwenyewe?
Uliza mwenzako kama anasikiliza ile verse. Nirejelee msomaji wa wanao walikuwa magari kutafuta tafuta Biblia. Waroma iko karibu kutafuta tu pale karibu na Matendo alisoma tutakutanisha.
Waroma 2:21. Basi wewe mwenye kufundisha wengine
Basi wewe mwenye kufundisha wengine
hujifundishi mwenyewe?
haujifundishe wewe peke. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema achia pale kwa msomaji. Anasema wewe uko unafundisha wengine, ulishashindwa kujifundisha. Utaleta watu kwa Kristo namna gani wakati yenye wewe peke hauwezi wakati yenye wewe peke hauwezi hubiria, wakati yenye wewe peke hauwezi jukwaa ya mkutano ya kutengeneza maisha yako na kusema hii chuki hata nitoshe, ya kusema hii wivu hata nitoshe, ya kusema hii mawazo mabaya hata nitoshe. Utahubiri mengine namna? Anasema inabidi wewe peke unaanza kujifundisha kwanza. Ndio maana wakati yenye tunatembea ndani ya Injili, wakati yenye tunatembea ndani ya masaa, tunakutana na watu ambao wanajua ongea. Tunakutana na watu ambao wanajua sema, alafu kwa sababu neno linapunguka na sie peke hatujahubiria, mwenyewe unataka ndio hubiri tena ndio mwenye anakuvuta katika mabaya. Nakwambia karibu, unasema ndio. Unatokea wapi? Unasema mimi natokea kwa kanisa la Kristo pale sana. Unasema ah, mimi ndio unasema kama ni mlevi unasema hapa chini. Unasema ah, usema njoo wapi? Asema huyu wa hivi wa hivi, anamueleza sema ah, ndio nimemuona. Si ndio unasema kama sio kwa kwanza wewe tunajua sisi kanisa tu ni wewe. Kile ndio neno ile nayo. Kwa kule tu tunamwaka kwanza. Na sisi na mimi kwa malaya kwa hivi anakuwa hivi anakuwa hivi, anaanza kutaia watu. Injili yenye ulienda nayo yote anaenda kutosha hapo, kisha unaanza kuelezea. Enda ndio maana ile kanisa iendelee yake. Na mimi kwanza kama naangalia hapa, ndio maana mimi naona, ukiangalia wazee ya pale, ukiangalia mashemasi ya pale, ukiangalia wachungaji wa pale, ukiangalia makwaya, maana na mimi nakosana kama kisomo anakubeba. Unatoka hayo, unatoka kwa mama unaingia kwenye kopo ya bui, unatoka mama saba. Ulienda hubiri watu au ulieleza maisha ya watu? Hatuna besoin ya kwenda hubiri watu. Tuna besoin ya kwenda hubiri Kristo peke yake. Yeye ndio injili yenye tunaenda hubiri. Ukienda kuhubiri mimi ndio tunakuwa sujet ya prédication yako. Kwa hiyo unaenda, hautaletaka mtu kwa Yesu. Hautaletaka mtu. Haiko mimi ndio utakuwa sujet. Haiko mimi ndio Yesu, mimi ndio nahubiri. Tunatembea na jina la Kristo na mimi tunaenda hubiri na mimi tunaenda tangazia watu. Wewe unaenda kuhubiri. Ndio maana huyo anasema kabla ya kuhubiri watu wengine, jihubiri kwanza wewe. Anashuhudia. Na kama umeangalia ya kwamba hauyaweza, hauyakuwa tayari kuingia katika shamba kwenda kuhubiria watu, bakia. Waombaji niko bakia maombi.